HAVINITISHI tishi, havinibabaishi, ule mpango vipi? Kwani vipi?
Zoya.
Samani.
Samani inanisaidia nini? Kwa hiyo samani yako ndio itanikausha mimi hapa au? Ushaloanisha haya hiyo samani, njoo nifute sasa ya maji.
Hivyo mwantu, mbona una mdomo sana hivi? Haujui maana samani? Haujui kuna bahati mbaya na makusudi?
Ili ni kusudi, ingekuwa bahati mbaya ungeenda kuwezeka nyasi.
Haya, tufanye ndo makusudi, unataka nini?
Zoya. Zoya. Kila kukicha unanitafuta maneno mapya, au sio?
Yaani ni bora nilivyokumwagia maji. Mtoto wa kike huna haya kutulia utuli nyumbani kutwa kiguna njia. Hujafundwa wewe?
Koma, usiniambie mimi sijafundwa, afu mimi sio msungo, jishikilie. Mama Ntumu kanifunda vizuri tu. Hizo lana lana zako peleka huko. Wewe, wewe. Shenzi wa tabia wewe.
Mtoto wa kike alofundwa anakuwa kama wewe, mtaa mzima unasemeka na wewe tu, huna haya hujishtuki.
Eti sijafundwa. Mtoto wa kike uliofundwa lazima utrendi, ili mradi uoneshe kama kungu wako anaweza au hawezi. Sema leo unabati sina muda ya kuongea na wewe, kinyago cha mpapule wewe. Nipishe hapo.
Kwenda huko maneno mengi nyota huna. Yaani usiku nikimshika huyu, he.
Wangu. Wangu.
Vipi?
Vipi nini? Mimi nataka kula, njaa inauma bwana.
Nataka kula. Kula.
Sasa nichukue nile nichukue chani. Nenda ukanipakuli nile hapo sasa.
Nimepika chakula saizi yangu na nimeshakula na nishamaliza tayari. Sawa babangu. Kwa hiyo unapokunywaga huko ndo uende ukachukue chakula kwa ule ushibe.
Nani amelewa?
Kwa hiyo saizi unajisaulisha, si ndo manake? Unajifanya unajizima data mwenyewe. Yaani unajifanya sasa punguani, unajitoa akili.
Kwa hiyo wako kila muda mtu unapini lola nje amelewa tu ete. Mimi nimelewa saa ngapi?
Sasa sikiza nikwambie babangu. Mimi sihitaji leo kelele na wewe, sihitaji nini. Ndio maana nikapika saizi yangu, nimekula, nimeshiba, nimemaliza, nimekaa najipumzikia zangu. Na starehe sasa na mimi kama unavyoendaga kustarehe huko unapoendaga. Unavyostarehe na mimi ndo starehe yangu iko hapa. Nadhani tumeelewana vizuri. Sitaki kelele leo.
Zai. We Zai.
HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo.
Jana ulikuwa wapi?
Nilienda kwenye party.
Kwenye party?
Ndio.
Party gani hiyo? Na mbona nimeingia chumbani kwako kunanuka mapombe ya kienyeji?
Party ya rafiki zangu ilikuwa mtaani.
Hivi unajitambua wewe? Unajijua wewe ni nani? Unatambua nimewekeza kiasi gani kwako? Unatakiwa ujitambue. Na utambue unachokifanya ni nini.
Mke wangu bwana, acha masiala bwana. Mpakuli chakula ni. Mimi ndale napoteka kweli ujue. Mpakuli bwana.
No. Unaona haya wewe mwanaume wewe?
Yaani nangu nakitoka hapa, nakwenda kutafuta huko. Narudi hapa tupate, naleta hunga ili tupate kula. Wako unapika umwene unakula peke yako kweli?
Unahangaika unahangaikia wapi? Kila siku unatembea tu, kazi ya kudokoa dokoa, kazi ya kujilaza tu, kugalagala hapa kwenye masofa. Sikiza nikwambie mume wangu. Kila siku nakushauri.
Kila siku nakaa chini naongea na wewe lakini hutaki kunielewa. Tafuta kazi. Wewe ni wa kiume. Kuna leo na kesho. Naweza nikaumwa hapa nimelala kitandani pale. Wewe kila siku vijio vya kahawa tu. Kwenda kunywa kahawa, sijui kwenda kilabuni, kunywa mipombe, kulewa, mwisho wa siku kuja kuniongelea mimi ovyo hapa. So kila siku unafanya kazi tu kukaa nyumbani, ndio nini sasa? Kuwa kama wanaume wenzako. Angalau hata wanahangaika wanatafuta pesa zao, wanahudumia wake zao, wanahudumia familia zao. Mtu unajivunia mimi sasa hivi mke wa fulani.
Leo kuna wageni. Nadhani ndio watakuwa wanapiga simu. Hello? Ah, mshafika eh? Geti lipo wazi, mnaweza mkaingia tu. Okay, sawa. Zai, unatakiwa ujibrand mtoto wa kike. Sijui umenielewa?
Naomba nisamehe kwa hilo madam, halitojirudia tena.
Umeona sura yako ilivyo change sasa hivi? Kwa ajili ya hizo pombe zako hizo. Wow. Karibuni warembo. Karibuni. Habari yako mrembo?
Nzuri.
Hawa ndio wageni.
Karibuni wageni.
Hao wengine wako wapi? Mbona mmekuja nyie tu?
Wapo watakuja, ila nimekuja na mwenzangu kwanza tupaone.
Ah. Basi sawa.
So nimekaa kaa tu nahangaika mwenyewe usiku na mchana, kazi ya kushinda shinda tu na misuli misuli yako hiyo. Kwani wewe mwenzetu ni mganga au kalumanzila? Tuambiane basi ili tujuane humu ndani tusishangane.
Kwa nje mnaninyima ugali mikule eh? Si ndio?
Kwanza hata nikikuangalia unajua naishiwa hata pozi. Hivi ni wewe uliyekuwa unaeropoka yale au sio?
Kwa nje umebakiza medi haya.
Naona ndo size yako.
Njia nani tosa eh?
Anakutosha ndio kunywa ukapumzike.
Malizika.
Kumbe njaa inaumaga vibaya. Mimi nilikuwa najua labda pombe ndo inashibisha, kumbe hata chakula nacho kinashibisha. Sasa ndo uchangamke. Toka nenda barabarani katafute cha kufanya, fanya lete nyumbani tule. Kumbe unajua kanja inauma eh? Na inauma kweli baba, na leo itakuuma.
Unani unanangu sina akili eh? Wako unapata nguvu ya kutangola pano kwa sababu umesiba.
Kwa hiyo unafikiri hivyo vitendo vyako ulivyokuwa unavifanya kwamba ulinifurahisha sana, nilifurahi kwa na wewe, si ndio? Mimi sikufurahi kwa na wewe na wala sipendezwi na hizi tabia zako. Sasa ile kuongea sana.
Bana kelele bana wewe.
Jamani!
Unaofa nini wewe?
Ni sura lake nyo umeishiwa eh? Si unajua kunywa, kawaambia ukupe na chakula ule mpuzi mmoja. Na utakunywa maji mpaka unyeuke mwaka huu.
Mrembo, hebu nyanyuka nikuone.
HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo.
Ah, unaonaje warembo?
Kwenye kipengele cha kuchagua madam, hauna baya, umetisha.
Kaa, unaweza kukaa. Haya, na hebu nyanyuka nikuone. Basi.
HAVINTISHI huyo.
Wow.
HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo.
Na mrembo unaitwa nani? Maana nimesahau hata kukuuliza jina lako.
Mimi naitwa Fina.
Fina. Wow, jina zuri. Kama wewe mwenyewe. Zai, wapeleke wageni chumbani. Wakapajue chumbani kwao ili siku nyingine wakija na wenzao basi wasiwe wageni. Warembo, mnaweza mkaenda ndani.
HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo.
Huyu ndo kundi lao moja katika watoto wa kina Mwantumu. Kundi lao moja. Kwa wenyewe ndo mnaleta dharau mtaani kwetu. Yaani nyinyi mnataka kuleta utawala wakati sisi wenyewe ndo boni hia long time kitaa cha kwetu hiki. We nani?
Nyie vipi? Mbona siwaelewi?
Uelewe, utaelewa. Wewe mwanangu mbuzi anuswe.
Nakuona kama Zuchu tu. Alafu sauti kama Nandy. Una maajabu yote kwangu.
Kwani mimi nimefanya nini?
Down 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 down. Down down down. Down down.
Sogea huko. Sogea huko.
Down down down. Down. Unamsikia Mondi hapo? Down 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 down. Nyinyi ndio mfagilii. Nyinyi ndio za kukinda za kuponda au sio? Amwangalia mfagilie yani. Angaliani sehemu nyingine mnakinda wapi? Mnakinda kinda tu au sio? Mmeingia sasa. Mmeingia kwenye misingi ya kunusa. Alafu umesikia? Kiroho mbaya. Mimi nakunusa. Mimi nakunusa. Uende kuambia wenzio kwamba umekutana na mzee wa kunusa. Umekutana na jitu baya. Mimi kama ardhi tu huwa nakupokea kutokana na spidi yako inakuja vipi. Alafu wasiangalie kitu gani kinachokuja. Uwe mbaya, uwe mzuri, nakupokea tu. Wakunusa.
Oya mwanangu mbuzi, hapa mambo asiwe mengi. Hapa nyewe tunajua macho macho. Tumteke akatupe mali zetu tumalizane naye. Oya we, utasema wapi umeficha, sawa? Afu msio mnaleta utawala watu ambao hamwajui. Nusa. Nusa.
Oh. Mbusu wa kunusa. Mali kwa wapi? Mali kwa wapi? Tita. Tita. Tita.
Mali gani hujui wewe? Mali gani hujui? Wewe tulia tu. Hatutaki kelele. Taratibu. Nyanyuka, twende mpaka mtaani kwako. Tupe mali zetu tumalizane. Nyie mmeleta utawala afu utawala mliwaletea watu sio. Mmeleta utawala kwa mabadi.
Oa wewe.
Nyanyua shepu. Nyanyua shepu.
Unaona pigilia msumari tuondoke. Wewe mimi Ongoza, kambe, kambe.
Nyanyua shepu wewe. Ongoza.
Ah, baby, mbona umenipigia simu haraka haraka hivyo? Kuna tatizo?
Kwani mimi kukupigia simu lazima kuwe na tatizo? Hmm? Hapana, nimekumisi tu ndio maana nikakupigia simu. Unajua toka tumefahamiana na vile vitu ulivyonipa vile. Umenichanganya sana mtoto.
Ah, nimekumisi pia baby.
Kweli?
Ndiyo, nimekumisi.
Usije kuwa unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Baby, nikuulize kitu?
Bila shaka uliza.
Hivi baby, unataka kuniambia jumba lote hili unaishi peke yako hujaoa? Isije kuwa umeoa nikaja nikafumaniwa hapa. Mume wa mtu sumu ujue, naogopa kutoa mibao mwenzio.
Sasa baby, kama ningekuwa nimeoa, si ungemuona mke wangu hapa? Ningethubutu vipi kukuita wewe wakati mimi na mke hapa? Kuwa na amani, jiamini. Ah, mtoto mzuri kama wewe unakuwaje na mapepe sasa? We tulia, mimi ndo dokta wako nipo hapa.
Mimi najiamini bwana.
Basi kuwa na amani na ujisikie kwa nyumbani. Yaani unaruhusiwa kujiachia kadri unavyoweza. Hapa ni kwako. Hmm? This is for yours.
Asante baby.
Eh.
Aya baby, alafu baby, unajua kama nilivyokuelezea mwanzo, mimi naishi na marafiki zangu ni kama wadogo zangu, lakini mimi nilikuwa naomba unipangie chumba changu, ukiwa unakuja nyumbani tunakaa wenyewe tu tunaenjoy. Au unaionaje?
Mimi naona safi. Tena safi sana hii. Unajua nyinyi watoto weupe nyinyi mnanichanganyaga sana mimi. Unajua ndio maana hata Wasukuma bwana, ukienda Usukumani kuoa, ukikuta mtoto mweupe basi utapigwa ng'ombe si chini ya 50, 60. Maana wanapenda sana watoto weupe kama wewe. Nyie ni msingi sana.
Wow, asante. Ndio maana mwenzio nakupenda.
Mm.
Eh.
Mm.
Asante mashabiki zetu, tunawapenda mashabiki zetu. Asante mashabiki zetu kwa kutupokea mashabiki zetu. Mmepokea muuza maji, muuza maji katoa vingi vipaji. Japo Mola ndiye mpaji, ndiye mpaji, ila nyie ndio majaji. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.
Havintishi huyo, havintishi huyo,
Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.
havintishi huyo, havintishi huyo,
Ona na sasa vintishi, tumewaletea
havintishi huyo,